Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa watazamaji wa TBC1, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Jumamosi hii ya juma la 29 mwaka B, tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 16, na somo la Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibuni tuisikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Wakati huo walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo letu la Injili leo tunatafakari juu ya huruma ya Mungu ambayo inaambatana na uvumilivu wake kwetu pale tunapomkosea. Mfano wa mtini ni picha ya kawaida ya Agano la Kale ya taifa la Israeli. Tazama kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 1 aya ya 7. Kulima na kuwekea mbolea ni alama ya huruma na uvumilivu wa Mungu. Tazama kitabu cha Nabii Hosea sura ya 9 aya ya 10. Mara nyingi mwanadamu anategemea mabadiliko ya haraka pale anaposhauri mwenzake kuachana na maovu. Tutambue kwamba Mungu anamjalia mtu neema kwa kadri anavyoendelea kuomba na kujifunua kwake. Tunahitaji kuwapa watu muda wa kubadilika. Mungu ni mvumilivu na hapendi mtu yeyote apotee. Tazama Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 14. Nyuma ya pazia ya kubadilika kuna subira. Watu wote husifia subira, ingawa wachache wako tayari kuiweka katika matendo, alisema Thomas Kempis. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie kama mtini, atupalilie kwa kuondoa kasoro zetu, atutilie samadi ya neema na atuwezeshe kuzaa matunda. Tumwombe vile vile mama yetu Bikira Maria, hasa katika mwezi huu wa Rozari Takatifu, atuombee ili tuweze kumrudia Mungu pale tunapomkosea. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateri Gerard Bangarwa Justiniani wa Jimbo Katoliki la Kayanga, Mwaka wa kichungaji katika parokia ya Rwambaizi. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.